Everybody. Mimi ni mwalimu wako Elibariki Mkumbo. Karibu kwenye Kanyaga Twende Mindset Academy, na leo ni session ya tatu katika workshop yetu ambayo tumeanza, workshop ambayo lengo lake ni kutusaidia kutafuta kile ambacho Mungu ameweka ndani mwetu, ile sababu iliyotufanya tukaletwa duniani. Na tumeanza siku ya kwanza, siku ya pili tukajifunza kwa ujumla kuhusiana na lengo letu la kuwepo, lakini tunaongozwa na falsafa ya Kijapan Ikigai. Ikigai maana yake ni reason for being, thamani ya kuwepo kwako, sababu ya wewe na mimi kuletwa duniani. Na Ikigai ni balance ya vitu vinne vikubwa. Tukiweza kufanya tunachokipenda kwa kutumia skills na vipawa tulivyo navyo, na tukafanya katika mtiririko ambao unaweza kuleta impact duniani, na katika kufanya huko tukaweza kujipatia kipato pia, wakati tuna bring to the world na world ina bring to us. Hiyo balance between inaitwa Ikigai. Ni ile sport ambayo ni zile activity ambazo ukizifanya ni activity unazozipenda, ni activity unazozijua na zina impact kwenye dunia na pia zinakuingizia kipato. Ukitafuta hiyo spot hapo katikati, utaona watu waliobahatika kuifahamu Ikigai yao wanaishi maisha ya furaha, yenye energy, yenye nguvu, na muda wote wana matumaini mapya, wana creativity kwa sababu wapo kwenye the right spot. Na hii ndiyo safari yetu ya training hii. Na utaona jana tuliingia katika huu mchoro. Huu ni mchoro wenye maduara manne kama unavyoyaona, duara kubwa, maduara manne, la juu, la chini, kulia na kushoto. Duara la juu kama unavyoona ni things that you love, kufanya vile vitu unavyovipenda. Duara la kushoto kwako ni things that you are good at, vitu ambavyo ni mzuri kwavyo, vipawa ulivyo navyo, skills ulizonazo. Duara la chini ni things ambazo you can be paid for, vitu ambavyo utavifanya ambavyo vinaweza kukulipa. Lakini kulia ni kitu kile ambacho unaweza kukifanya. Sasa unakuta wengi wetu tuna vipande vipande vya huu mkusanyiko, hatuna seti iliyokamilika, na unajikuta wengine tuna passion tu, yani tunafanya vitu tunavyovipenda sawa, lakini pia kwa kutumia vipawa tulivyo navyo, lakini hiyo ni passion tu, na tumesema passion ni kitu binafsi, kinakuhusu wewe tu, lakini unafanya kitu ambacho pengine hakina impact yoyote kwenye dunia, hakina impact yoyote kwenye maisha ya watu wengine, kwenye jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo matokeo yake unajifeel kama uko empty, na pengine inawezekana kabisa unachokifanya pia kwa wakati mwingine kikawa hakina pia hakikulipi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo wakati mwingi inatujia, na lengo la hii training ni kukusaidia kukupa mbinu za kuweza kufind the right spot. Sasa jana tulipeana zoezi na wapo na washukuru ambao waliweza kunitumia inbox matokeo ya zoezi lao. Tulisema hebu nenda kafanye zoezi, tafuta vile vitu ambavyo wewe unajua una skill nzuri. Kuna mmoja akaniambia mimi nina skill nzuri za kufanya home decor na skill nzuri za kuandika, nina uwezo mzuri wa kusoma vitabu na things that you love. Hata akasema mimi naweza kufundisha watu, naweza napenda kuwa msaada kwa watu wengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo, lakini katikati tukaweza kupata passion yake. Lakini leo nataka tuende hatua moja mbele kidogo, na session ya leo haitakuwa ndefu, twende mbele hatua moja kidogo. Kwa hiyo kama una vitu unavyovipenda, then tutafute mission yako. Mission ni purpose, na Ili uipate mission ni vitu unavyovipenda kuvifanya, lakini vyenye mchango mkubwa kwenye dunia. Kwa hiyo njia rahisi ni ukishajua skills zako ni zipi, vitu ambavyo you are good at, na ukajua vile vitu ambavyo you love to do, umepata passion. Passion ndio battery, ndio energy ya kufanya jambo lolote. Ukifanya kitu ambacho huna passion nacho, utasinzia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutafuta passion yako. Passion ni muunganiko kati ya talent, skills zako na vile vitu unavyopenda kuvifanya. Ile intersection katikati ndiyo passion. Lakini step ya pili ambayo ni muhimu sana kwa leo ni tunatafuta mission. Je, kwa vipawa vyangu nilivyo navyo, kwa skills nilizonazo, kwa passion yangu nilionayo, ni kitu gani ninapenda kukibadilisha duniani? Na njia rahisi ya kuanza kufikiri, usiwaze dunia yote, anza kufikiria kwenye jamii yako. Ni jambo gani ninasukumwa ndani mwangu kwela kulibadilisha? Na ukijipekua utajigundua pengine kuna vitu umekuwa ukifanya hata huko nyuma ukiwa hujui. Pengine kuna watu wamekuja wakikuomba ushauri. Pengine kuna vitu ambavyo ukivifanya umekuwa na matokeo makubwa zaidi. Pengine kuna vitu ambavyo kila ukiviona vinakuuma moyo kwenye jamii yako, unasema ningeweza, ningefanya hiki, natamani ningeweza kurekebisha hiki. Unajaribu kutafuta katika vitu mabilioni ya vitu ya changamoto yaliyopo duniani, sawa? Je, ni kipi ambacho mimi naweza kuleta tofauti? Na ukishapata kile kitu ambacho unatamani kukileta tofauti duniani na ambacho kipo katika vitu unavyovipenda, yani usihangaike kusukuma jambo ambalo huna msukumo nalo ndani mwako, na hiyo ni purpose yako. Na ukifanya ili zoezi kwa uzuri, utakutana tu na vitu ambavyo pengine kwa jinsi unavyovipenda. Mimi kwa mfano, mimi I am good at kwenye writing, I am good kwenye public speaking, I am good kwenye nina vipawa kwenye uandishi kama nilivyosema, nina upawa kwenye creativity, ubunifu kwenye story writing na vitu kama hivyo, sawa. Lakini pia passion yangu, I mean, vitu ninavyopenda kufanya, what things I love ni kuona tofauti, mabadiliko kwa watu, mnaelewa, especially kwenye mambo ya mindset, kuona na kuwa majibu kwa maisha ya watu wengine, kuona najaza watu matumaini na walift watu na wapa new hope, new angle of thinking. This is the things I love to do. Yani nikianza nikikutana na mtu mahali popote, ni dakika moja tu nitapata kitu cha kumshauri. Ni vitu ambavyo situmii nguvu kuvifikiria. Sasa nilipokuja kuangalia ni mambo gani naweza kubadilisha duniani, nimeona mimi watu wengi tuna changamoto ya kuona negative thinking. Dunia inatupa mawazo tofauti na zile potential zetu tunazizima. Kwa hiyo mission yangu mimi ni kuwafanya watu wafikiri tofauti, wabadili namna wanavyovitazama vitu ili vitu wanavyovitazama vibadilike. That is my mission. That is my purpose. Kubadilisha watu wanavyovitazama vitu ili vitu wanavyovitazama vibadilike, waone fursa, waone opportunities, waone mwanga, wasione giza, waone zile white spot na wasione dark spot. Hiyo ndio mission yangu, lakini kwa sababu ya skill set yangu. Kwa mfano mimi ningekuwa na vipaji vya kucheza vya mpira na nini, pengine inaonekana mission yangu ilikuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe mission yako ni nini? Na hii mission ndio purpose, na mission haikuhusu wewe. Mission is not about you. Mission is about others. Is about community. Na mission kimsingi ndio key business ambayo Mungu amekuleta kufanya hapa duniani, kwa sababu anakuleta ili ulete tofauti kwa watu wengine. Kwa hiyo jaribu kufikiria na niandikie 0755633711 WhatsApp, ni text niambie, mwalimu, nimesikiliza voice note, nimesikiliza hii lecture workshop namba 3, somo namba 3, na kwa kweli ninaona na fit hapa, japo sina uhakika. Tutasaidiana polepole, utaweza kuidentify passion zako, utaweza kuidentify mission yako.
Sasa tutakuja wakati mwingine kuona tukisha identify mission yako, sawa, then tutajua ni namna gani tunaanza kwenye hiyo safari ya kuaccomplish mission yako. Na kesho tutaendelea kwenye sehemu nyingine ya kuweza kufind zile profession zetu, vocation zetu, na tunawezaje ku create hiyo balance ya ikigai. I hope kuna kitu umepata. I hope umeweza kuanza kuona wapi tunakwenda, na pengine hii training inaweza kuwa na msaada sana. Please nipe comment baada ya kusikiliza. I want to hear anything from you. Kuna any interesting point? Kuna kitu kinakuchanganya? Please, katika vitu utafanya na Mungu atakubariki sana ni kushare hii information na watu wengine. Kuna watu pengine kama wewe umebahatika kufahamu purpose yako na passion yako, lakini mwingine bado. Lakini ukumbuke hatuishii kujua passion yetu na mission yetu. Ili tupate ikigai, the ile hotspot, lazima pia tujue tunawezaje kuleta mchango duniani na inawezaje kutulipa sisi. My name is Elibariki Mkumbo, your mentor, your coach, na hii ni Kanyaga Twende Mindset Academy. Please, hebu subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Elibariki Mkumbo, Facebook, Instagram. Pia tuko Audiomack, Kanyaga Twende Mindset Academy. Sauti zote za masomo haya utazikuta kule. Pia kama unapenda kusikiliza podcast, ni wakati mwingine kuna watu wanapenda podcast zaidi, yuko kwenye gari au anafanya nini, anasikiliza tu sauti, you can unaweza kupata full voices kwenye podcast. God bless you. 2020, believe, begin, become. Nakupenda sana.